Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe siri nyuma ya sadaka. Lazima ujue sadaka si lazima, usidanganyike. Anza na haya. Sisemi sadaka si muhimu, sisemi sadaka haifai, hapana. Inafaa sana, lakini kabla ya kutoa sadaka zingatia haya. Ndio maana yule mama aliyekuja kutoa sadaka akasema huyu ametoa sadaka nzuri kuliko wote. Lakini pia Yesu akazungumzia juu ya sadaka na matoleo, akasemaje kwamba tuweke hazina mbinguni ambako hakuna nondo wala kutu. Sasa hazina mbinguni ni pamoja na matendo mema, ni pamoja na kutoa sadaka zako kwenye madhabahu ya Bwana, lakini yenye uhakika na yanayoaminika. Sasa lazima tufikie hatua tujue sadaka inaweza kukubariki, lakini usipokuwa makini sadaka inaweza kukulaani. Ndio maana Yesu akasemaje, ukija madhabahuni kuja kutoa sadaka na unajua una jambo na ndugu yako, kwanza iache sadaka yako madhabahuni, nenda umalizane na yule mtu. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 19, Mungu anakuambiaje? Utatoa sadaka nyingi, lakini zote nazichukia. Nimechoka kusikiliza harufu ya ng'ombe zako na harufu ya damu. Unaomba maombi mengi sitoyajibu, utafanya kila kitu sitosikia, makutano nayachukia, ibada zenu nazichukia. Anasema jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, taka hukumu kwa haki, saidia walioonewa. Alafu ukifanya hivyo dhambi zako zitakuwa nyeupe kama theluji. Alafu hapo ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ndio maana pia tunaangalia Sauli. Sauli mbali na kuleta sadaka, mbali na kuacha ng'ombe walionona, kuacha kuwaua, Yesu hakuacha kumlalulia ufalme. Kwa sababu gani? Alikosa utii. Kwa hiyo utii ni bora kuliko dhabihu. Kutotenda dhambi ni bora kuliko sadaka. Kuishi maisha masafi ni bora kuliko sadaka. Kuanza kuishi maisha ya kumpendeza Yesu na kujimwaga bwa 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 kwake ni kitu kizuri kuliko kitu chochote hapa duniani. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Rafiki yangu unayenisikiliza, sadaka yako ina nguvu pale inapoambatana na haya mambo. Cha kwanza lazima ujue sadaka haikusaidii kama hujaacha dhambi. Soma kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19. Lakini cha pili, sadaka itakufunga usipokuwa mtii mbele za Mungu. Ndio maana sadaka iliweza kumhukumu Sauli na kumfanya roho wa Bwana aondoke na ufalme uraruliwe juu yake na pewe Daudi. Sasa sadaka usiitangulize kama haujatubu na kuacha mabaya au kama haujasikia sauti ya Mungu. Sasa lazima ifikie hatua sauti ya Mungu itangulize zaidi kuliko sadaka, ndipo utasaidika. Watumishi wengi au watu wengi watakushawishi wewe sadaka sadaka, na hawakwambii uache mabaya. Watu hao wanataka siku ya mwisho uje uangamie na uishie jehanamu ya moto wewe bila kujua. Lakini kitu cha tatu lazima ujue kwamba dhambi italeta mauti, hata kama uwe na sadaka nyingi vipi. Sadaka yako hata utoe mamilioni ya sadaka, kama hujaacha dhambi, kama hujaamua kuacha mabaya, hiyo sadaka itakuhukumu, kwa sababu wewe unatenda dhambi, unahisi sadaka itakusaidia. Rafiki yangu, anza kujiosha kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni sadaka kubwa. Sisemi usitoe sadaka, kwa sababu sadaka ni ya muhimu kukusaidia kuangusha kazi za giza, lakini inahitaji watu wenye moyo safi na inahitaji uwe umejitakasa na kujiosha na kuacha mabaya. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kujua, sadaka ya kweli ni ile inayotolewa kwa moyo safi. Sadaka ya kweli ni ile inayotolewa kwa moyo safi. Lakini kitu cha tano, sadaka ni Yesu mwenyewe, damu yake msalabani, kumwaga damu yake. Ukianza kumkiri na kuamini, ukianza kutembea naye kwa uhakika, ukianza kujimimina kwa Yesu kuliko chochote, na kupa uhakika, yeye mwenyewe atakupa maelekezo na mambo makubwa yataanza kubadilika. Lakini Sita, yatima na wajane na maskini walioonewa, ukiwapa, ukiwasaidia, na kupa uhakika mambo makubwa yataanza kutokea. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuwaangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawa. Lakini mwisho kabisa, sadaka ya kweli ni ile inayozingatia utaratibu na inayozingatia neno la Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anakuambia leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwemo chakula cha kutosha. Sasa toa zaka kamili, lakini pia itoe kwenye madhabahu unayoiamini, madhabahu yenye nguvu ya Mungu. Ukitoa kwenye madhabahu ya kichawi au madhabahu ya kishetani au ukitoa kwenye madhabahu ambayo haina nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo sadaka haitokusaidia, kwa sababu kama hakuna nguvu kwenye madhabahu, ina maana yale madhabahu hayatopigana na wanaopigana na wewe. Nataka nikwambie rafiki yangu, leo anza kumwomba Mungu akupe neema ya kutambua madhabahu ya kweli, ili ujue unapotoa sadaka yako unapata baraka inayoambatana na sadaka. Mungu akupe neema, akupe ufahamu, akupe maarifa, akupe uwezo wa kutambua mambo ya giza ili yaanguke mbele yako na ili uweze kustawi na kuwa nyota hapa duniani. Na kuombea kwa Mungu dakika hii, pokea baraka, pokea Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Shalom.